Niko na Thobias Sando. Thobias Sando yeye ni Mtanzania ambaye anaishi hapa nchini Marekani. Amekuwepo hapa. Tutakuwa na mazungumzo naye hapa kwa uchache tu. Pengine swali la kwanza, Thobias, umekuwepo hapa Marekani kwa muda gani sasa hivi?
Ya, nimekuwa Marekani sasa kama miaka 20 hivi, kama miaka 20 kuelekea miaka 21.
Na safari yako ya kuja huku ughaibuni ilianzia wapi pengine?
Mimi nilikuwa mwanafunzi kule Dar es Salaam, nimesoma Tanzania, nimefanya kazi Tanzania, nimefanya kazi kwenye taasisi moja ya taasisi zetu za elimu ya juu. Baadaye kwa sababu ya aina ya kazi nilikuwa natakiwa kufanya, ilibidi kwamba niende kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo nikaja huku kujiendeleza kimasomo, na baada ya kujiendeleza kimasomo, baada ya muda nilibaki huku na nikaendelea kufanya kazi huku huku.
Safari kama hizi za kuja ughaibuni zina milolongo yake na taratibu zake. Pengine kwako ilikuwa rahisi ama kulikuwa na ugumu fulani, na ilikuwa kwaje?
Hakuna kitu rahisi, hakuna kitu rahisi. Mtu usije ukadanganywa kuambiwa kwamba kuja Marekani au kwenda nje ni rahisi au kufanikiwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa kweli hakuna kitu rahisi. Lakini Mungu alinisaidia nikapata ufadhili, ufadhili ambao ulinisaidia nikaweza kusoma elimu ya juu hapa nchini Marekani, na hivyo ndio ambavyo niliweza kuja nchini Marekani.
Tutarejea huko baadaye, lakini tumekuwepo hapa Iowa kwenye tukio. Miongoni mwa matukio ambayo yalifanyika hapa ni harusi ya rafiki yetu Mwalimu Kambira Mapesa, na kabla ya hapo kulikuwa na tamasha la uimbaji. Katika kuzungumzia haya matukio, yanakukumbusha nini nyumbani Tanzania?
Mimi ni Mtanzania, naongea Kiswahili vizuri kabisa. Kwa hiyo tulivyokuja kwenye harusi ya Mapesa na tukaambiwa kwamba kama inawezekana tuweze kuwa na katamasha kadogo ka uimbaji, mimi niliitikia wito na nikashiriki kikamilifu, na tunashukuru Mungu kwamba alitusaidia, tuliweza kuimba, tuliweza kumsifu na tukabariki watu wengi sana.
Kwenye tamasha lenyewe hasa, nini ambacho kilikuvutia? Unajua kuandaa tamasha ni kitu kingine, lakini matokeo ya kile kinachofanyika kwenye tamasha nalo ni kitu kingine. Na ukizingatia kwamba wazo lilianzia kwako, nini ambacho sasa kilikuwa na mvuto wakati wa tamasha lenyewe?
Mivuto, vitu vingi sana vilikuwa na mvuto kwenye tamasha. Kitu cha kwanza ambacho mimi nilikipenda, kuna baadhi yetu sisi ambao ni umri umekwenda, alafu kuna wale ambao ni vijana. Sasa ukikutanisha watu ambao umri umekwenda na watu ambao ni vijana wakiimba na kufanya kazi pamoja, kunakuwa na matokeo chanya sana. Tumeona ladha mbalimbali za uimbaji, wale waliokuwa wanaimba solo, wale waliokuwa wanaimba wana harmonize. Kwa kweli tumefurahia sana na tumeona jinsi ambavyo mkifanya kazi kwa pamoja, watu ambao wamekuwa mkiimba katika vizazi tofauti, mkileta talanta zenu pamoja, mnaweza mkatoa kitu ambacho kinafurahisha, sio wale watu wa zamani peke yake, ila hata vijana wadogo wa kizazi kipya.
Pengine kuna mkakati wa kuendelezwa kwa kuwepo kwa matamasha kama haya?
Nimesikia hizo tetesi, nimesikia tetesi kwamba hawa Waadventista wa Sabato wanaishi Marekani, hususan wanatausi, wameanza kuongelea kuhusu hicho kitu. Sasa mimi sio sehemu ya huo mpango, lakini ninachofahamu ni kwamba yani kuna watu wameanza kujadili hayo mambo, na huo mjadala nafikiri utakuwa ni endelevu kama utafanyika nje au ndani ya mipango ya mikutano ya kawaida ya Tausi. Hicho ni kitu ambacho nafikiri uongozi wa Tausi utalijadili na wale watu ambao wanaleta hayo mawazo. Labda cha kusema tu ni kwamba yani hapa Marekani tuna muunganiko au tuseme chama cha Waadventista wa Sabato wanaoishi Marekani kinachoitwa Tausi. Ni chama sikivu sana, kinapenda mawazo na watu wa nje wanasema kinafikiria outside the box. Okay. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nafikiri kwamba yani haya mawazo yakiunganishwa na Tausi tunaweza kupata matokeo mazuri sana.
Wewe ni msomi kutoka Tanzania na uko Marekani. Pengine niambie, pamoja na kwamba ulisema hakuna kitu rahisi, lakini ni uzoefu gani hasa ambao umeupitia mpaka kufikia njozi ambazo umekuwa nazo?
Kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo vinasaidia watu kuwa wafanikiwe. Labda niseme tu moja ya vitu ambavyo ni jana tu kama sio juzi nilikuwa Naongea na rafiki zangu ambao wamekuja katika hii harusi ya Mapesa kwamba watu wengi wanafikiri ukifanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Ni kweli kwamba bidii inatakiwa kwenye kufanikiwa, lakini ni vizuri tufahamu kwamba kuna kanuni za mafanikio. Ukifanya tu kazi kwa bidii bila kuwa na kanuni za mafanikio, itachukua muda mrefu labda kufanikiwa. Na ninapenda sana kusema kwamba yani kwa wale wa labda wale wanaokuja Marekani au ambao wanafikiria kuja nje, sio jambo baya kuanza kutafuta watu wa kuwashauri na watu wa kuwalea, okay, ambao wataonyesha njia vizuri na waeleze kwamba ukienda katika njia hii uangalie kuna vikwazo hivi na mafanikio yanakuwa hivi. Naweza nikaita labda ma mentors, okay? Na hao ni wale ambao wanaweza kukusaidia kwa sababu wameshapitia katika njia unataka kupitia, wanaweza kuambia kwamba yani labda jaribu hiki, hiki ni kizuri kuliko kile na vitu vya namna hiyo. Labda niseme tu kwamba nafikiri wazo lingine zuri ni kwamba yani watu wengi wanakuja huku nje kwa sababu wanakuja kusoma alafu baadaye wanafanya kazi. Labda kwa upande wangu ninatambua kwamba kuna fursa ambazo zipo. Na hizo fursa zinategemea wewe uko katika taaluma ipi. Mimi nimetokea kuwa kwenye taaluma ya uhandisi na ni mtaalamu wa uhandisi wa barabara. Kwa hiyo katika sehemu hiyo, kwa wale ambao ni wanafunzi wa uhandisi huko Tanzania kwenye vyuo vinavyoeleweka, whether iwe ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimeshaona watu kutoka Ardhi, nimeona watu kutoka Mbeya wakichukua hizo fursa. Na hizo fursa ambazo mimi nazijua ziko nyingi, lakini ambazo mimi nazifahamu, nafahamu kwamba yani wale ambao wanafanya vizuri sana, kule kuna kitu wanaita GPA. Kama GPA kwenye ile scale yetu ya 5 kule nyumbani, kama una GPA ambayo ni 4 au kwenda juu, ikiwa juu sana ni vizuri, lakini kama una GPA nzuri sana, kwa mfano kama ulikuwa ni mwanafunzi mzuri sana kuliko wanafunzi wote darasani wakati unasoma, unaweza kuwa kupata hizi fursa za kupata ufadhili. Na zinavyofanya kazi ni kwamba ukimaliza shule kuna mitihani ya kufanya. Nafikiri wengi ambao wanapenda kuja nje wanafahamu mitihani ya GRE, wanafahamu mitihani ya TOEFL, wanafahamu vyuo mbalimbali vina marks zake ambazo inabidi uwe umezifikia. Na ukishazifikia hizo, na jinsi ya kufahamu ni kugoogle. Siku hizi una Google chuo unachotaka kwenda, alafu watakuonyesha minimum qualifications. Na ukishaweza kupata hizo, unapata una apply. Ukishapata admission unaweza kubahatika kupata hizi nafasi. Labda niseme tu kwamba yani kwa wale ambao wanafikiria kusoma nje, na wewe ni mzuri sana darasani, alafu unasoma haya masomo ya uhandisi, mimi kwa upande wangu huo uhandisi wa mambo ya barabara, nafahamu baadhi ya watu ambao mimi mwenyewe huwa nawaita ma mentors. Wengine wanaweza kuwa ni watu tunafanya nao kazi, wengine ni watu ambao tunawaheshimu sana kwa sababu walitutangulia na wakatuonyesha njia. Labda kwa wale ambao ni Waadventista wanaweza kuwa wanamfahamu, sitaki kumtaja jina lake zima, lakini kama kweli unafuatilia mambo ya Waadventista na wale watu waliobobea katika haya mambo utakuwa unamfahamu. Sisi tunamuita Dada Mbaki. Okay.
Dr. Mbaki.
Kuna Dada Mbaki. Huyo Dada Mbaki ameshawahi kunisaidia mimi wakati fulani. Nilikuwa na mtu yuko Tanzania anataka kusoma huku nje, ana marks nzuri sana. Kwa hiyo mimi nilichofanya niliongea naye nikamwambia, bwana, kuna mtu namfahamu, hakuwa Mwadventista, ana marks nzuri, huyu nafikiri anaweza kukufaa. Na ilitokea tu huyo Dada Mbaki alikuwa anaongoza program ambayo inatoa ufadhili wa namna hiyo. Kwa hiyo sio kwa upendeleo, ila huyo mwanafunzi alikuwa ametokea kwamba ana uwezo na anaweza kucompete na wengine. Kwa hiyo labda niseme tena kwamba sio tu unapewa chakula kwenye sahani, lakini unakuwa unastahili kupata hiyo.
Na hapa Sando, unazungumzia kiwango gani cha elimu?
Hao ni watu ambao wamemaliza degree ya kwanza, wanataka kwenda kusoma degree ya pili, na wengine wanataka kusoma degree ya tatu. Kwa hiyo unabidi uwe na degree ya kwanza kwanza popote pale, lakini ukiwa nayo nyumbani Inakuwa ni rahisi kwa sababu at least unajua kwamba degree za nyumbani kama umepata kwenye vyuo hivyo vizuri ambavyo vinaeleweka, wakienda kuangalia zile transcript zako, wanaita certification, utakuta kwamba yani ni rahisi kusema kwamba haya madarasa yanafaa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo unapata nafasi unakuja kusoma. Sasa nasema hiyo ni kwenye uhandisi wa ujenzi kwa sababu hiyo ndio mimi naifahamu, lakini ziko fursa zingine kwenye sehemu nyingine mbali mbali ambazo mimi sizifahamu. Kwa hiyo mimi nasema tu ile ambayo mimi naifahamu.
Mm-hmm. Turejee nyumbani kidogo Tanzania. Wewe umesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kuja huku. Unafikiri kuna nini ambacho tunaweza kufanyia marekebisho katika mfumo wetu wa elimu? Angalau sio kwa jumla, lakini kwa angalau kitu ambacho unaweza kukiona ukilinganisha na uzoefu ambao umeupata huku Marekani
Labda niseme tu kwamba sio tu Tanzania, sehemu yoyote ile, taasisi yoyote ambayo haifanyi marekebisho haitaendelea. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema you have to do what we call continuous assessment. Uangalie sehemu gani ambazo zimepelea, sehemu gani ambazo unaweza ukafanya improvement, na ile continuous improvement baada ya kufanya assessment inakusaidia chuo chako kiwe kina kidhi zile haja za wale wateja wako. Fikiria kwamba chuo chochote kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jukumu lake kubwa ni kutengeneza wanafunzi ambao watakwenda kufanya kazi katika fani mbalimbali. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema their product is those graduates who are going to go out and serve the community or work in firms, work in the government. Na kwa sababu hiyo jamii inabadilika kwa wakati. Kwa ile elimu ambayo tulikuwa tunajifunza sisi miaka 20 iliyopita, inawezekana kwa sasa hivi vitu vimebadilika sana. Kwa hiyo ile misingi bado ni ile ile, lakini kunahitajika kuwa kunafanyika mambo mengi ili elimu iendelee kuboreshwa kadri tunavyokwenda. Sasa niseme kwamba kama kuna kitu kimoja cha muhimu ambacho nimekiona baada ya kujifunza huku nje ni kwamba ni vizuri labda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vya Tanzania vihusishe makampuni na serikali zaidi kwenye elimu. Sisi tuna program kule Tanzania ambazo wanaita practical training au field, wakati baada ya mwaka wanakwenda au wakishamaliza miaka 4 wanakwenda kufanya au katikati ya muhula.
au katikati ya muhula?
Lakini huku wana system wanaita, sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini wanachokuwa wanafanya ni kwamba wakati mwanafunzi unasoma unakuwa unafanya kazi kwenye makampuni. Kwa unaenda darasani, unaenda kufanya kazi kwenye kampuni. Unaenda darasani, unafanya kazi kwenye kampuni. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unajifunza kuanzia mwaka wa kwanza unakuwa unafanya kazi kwenye kampuni ambazo ni rahisi rahisi. Lakini unapokwenda mwaka wa pili majukumu unayopewa yanakuwa yanaongezeka, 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 na baada ya wakati unamaliza zile kampuni zinakuwa zinawaangalia watu wanaofanya majaribio hayo, wanakuwa wanaona yupi anawafaa, wanamtunza. Kwa hiyo nafikiri baadaye kwa tunafanya tu mwisho wa mwaka au wakati ambapo kuna likizo, kama inahusiana na masomo moja kwa moja, hiyo itakuwa ni vizuri. Yako mambo mengi ambayo yanaweza kubadilisha, lakini nafikiri kwamba yani kama elimu yetu ikiwa ya vitendo zaidi itasaidia. Elimu ya nadharia, ya kukariri sana, ya mitihani migumu, sitaki kusema kwamba imepitwa na wakati, lakini inawezekana kuna mbadala ambao unaweza kusaidia tukapata wanafunzi ambao wakimaliza wanakuwa wameiva na wako tayari kujenga nchi.
Mm-hmm. Sando, tuje tuangalie sasa masuala ya teknolojia. Huku Marekani teknolojia iko juu sana ukilinganisha na nyumbani Tanzania. Wewe unaenda nyumbani Tanzania unarudi, lakini kuna nchi kadhaa pia huwa unaenda. Unafikiri kwa maoni yako nini ambacho tunaweza kufanya kwenye masuala ya teknolojia?
Usipozingatia mabadiliko ya teknolojia katika kile unachokifanya, iwe ni kwenye elimu au iwe kwenye kazi, utapitwa na wakati. Teknolojia sasa hivi inakwenda kasi sana. Huwezi kuamini, hii harusi ya mapesa tu ambayo tumekuja kuhudhuria hapa, teknolojia nilikuwa naiona tu ni kwamba watu wanaweka vitu kwenye YouTube, Kwenye Facebook, lakini watu nyumbani huko hata ambao walikuwa hutegemei, unakuta wamekuandikia text, wamekuandikia kwenye WhatsApp, tumekuona kwenye harusi, vipi bwana, habari yako? Watu hamjawahi kuwasiliana kwa miaka, afu anakuambia habari yako. Kwa hiyo unajua tu kwamba something has happened. Kwa hiyo kama watu tukiweza kukumbatia hayo mabadiliko ya teknoloji, yanaweza kusaidia hata kwenye biashara, kwenye kazi na kwenye kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho Watanzania hatujakijali sana, ambacho tunaita personal development. Tusifikiri tu kwamba kwa sababu una degree kwamba wewe ni mzuri sana. Kuna personal development. Tusome vitabu. Kama unataka kuwa na fani fulani, ukishamaliza shule endelea kusoma vitabu, sio vitabu vya nadharia, ila usome vitabu ili ujue dunia inakuwaje. Wanasema uwe well rounded. Okay? Unafanya kazi kwa muda mrefu ili uwe seasoned. Unafanya personal development ili uwe well rounded. Usiwe tu ni mtu wa kitu kimoja tu. Ile sijui nisemeje, ile kufikiria tu kwa nani, kuwa na orthodox view ya vitu kwamba ni njia ni hii tu, bila kufikiria njia mbadala ambazo zinakufikisha katika sehemu moja, nafikiri inakuwa ni tatizo wakati mwingine.
Mbadala. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Si tu katika kwamba umezaliwa katika Uadventista, lakini pia umeshiriki katika masuala mbalimbali ya kanisa, idara za vijana, kwaya na kadhalika. Unapenda kushauri nini kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania
Kwa kanisa la Sabato Tanzania kwa kweli nimefurahi sana kwanza kwa sababu ya ATAPE. Nafikiri ATAPE inasaidia sana kwa sababu inaunganisha wale watu ambao ni wajasiriamali na wanataaluma.
na wanataaluma?
Nafikiri hiyo inasaidia sana. Kitu ambacho ningependa yani ni shauri kwa kanisa ni kwamba yani hivi vyama kama cha ATAPE au nini, kama wanaweza kukiacha kikafikiria outside the box. Kwa kweli napenda ATAPE inachofanya, lakini baadaye ya kufanya vitu vile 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 vile, wafanye vile vitu vile vile alafu vifanyike vitu vingine ambavyo hata watu watasema kwamba hichi kumbe nacho kinaweza kikafanyika. Okay. Mahubiri, tuendelee kufanya mahubiri. Okay. Tuendelee kufanya vitu tunavyofanya, lakini tufanye vitu ambavyo washiriki wa kawaida au kanisa lenyewe kama institution labda hawajavifikiria kuvifanya, lakini vyama kama ATAPE viweze kufanikisha. Na hiyo nimeongelea tu kuhusu ATAPE, lakini kanisa kama kanisa nafikiri na sehemu kubwa sana ya kusaidia jamii. Sisi kama Waadventista wa Sabato nafikiri zamani tulijulikana sana kwenye mambo ya afya, tulijulikana sana kwenye mambo ya elimu. Kuna wakati elimu ilishuka sana kwenye shule zetu na vyuo vyetu. Siku za hivi karibuni tumeanza kuona baadhi ya shule zikifanya vizuri. Ziko shule Morogoro zinafanya vizuri sana, na hata zile zingine za zamani zimeanza kufanya vizuri. Kama tukitumia wataalamu wa nje, nafikiri tutumie wataalamu wa nje wa Adventista hata kwenye chuo, ili mitaala yetu na vile vitu tunavyovifanya viweze kuwa vitu ambavyo vinatufanya tuwe tofauti na wengine. Sio tu kwamba tunatoa elimu ambayo tunaita ni holistic, kwamba mtoto wako akienda pale atakuwa na misingi ya dini, ya kijamii na kielimu mizuri, lakini vile vile tutoe elimu ambayo unasema mwanangu akienda pale, hata kama mimi sio Msabato, najua kwamba yani atafanikiwa, uwezekano wa yeye kufanikiwa ni mkubwa sana.
Kumekuwa pia na mitazamo kwamba watu wanapenda kurudisha nyumbani kile ambacho wanakipata ughaibuni, lakini miongoni mwao wanashindwa kuamini kwamba huenda fursa fulani zilizopo huku au miradi fulani ambayo iko huku inaweza kufanyika Tanzania. Hili nalo unalizungumziaje?
Nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana. Labda niseme tu kwamba yani kwa miaka mingi, nichukulie Waadventista wa Sabato walioko huku. Waadventista wa Sabato tumekuwa na mawazo kwamba ili ufanye kazi ya Mungu ni ile kazi ambayo unafanya unaona statistics, okay? Ukisikia kwamba kuna mkutano wa ATAPE, unajua tukichangia kutakuwa na numbers. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata watu kuchangia hela ili ziende kufanya effort. Ni rahisi sana kuchangia hela ili ziende kujenga kanisa, kwa Sababu watu wanafikiri kwamba yani ukishajenga kanisa sasa umemfanyia Mungu kazi. Ni rahisi sana kusomesha wachungaji, kwa sababu ukisomesha wachungaji wanaona kwamba kutakuwa na ile effect ya muda mrefu. Lakini kitu ambacho tumekuwa nafikiri hatukifanyi vizuri ni kufanya need assessment. Tunasomesha wachungaji ndio. Je, ni kweli kwamba kanisa Tanzania linahitaji wachungaji zaidi, au je, kuna watu wa fani zingine ambao hawatoshi, ambao labda sisi ndio tungekuwa na mchango kwenye kitu kama hicho? Kwa nafikiri hilo ni kitu cha kwanza. Tuna zile tunaita conventional ways au the conventional approach ya kusaidia kanisa. Nafikiri tukifikiria outside the box, tunaweza kuja na jinsi ambayo tunaweza kusaidia kanisa ambavyo kwa wao wenyewe hawajafikiria kulisaidia kanisa. Hicho ndio kitu ambacho nafikiri tunaweza tukakifikiria pia.
Pengine kuna ugumu gani ambao ulikutana nao katika kufikia mafanikio yako huku ughaibuni na ulifanyaje?
Sasa hayo mambo ni mengi kwa sababu mambo ukishakuja huku nje vitu haviendi kwenye mstari ulionyooka. Okay. Kwa hiyo kama ni ugumu kwa kweli unakuja nje, culture ni tofauti, na labda mimi niseme baada ya kusema ugumu niseme kile ambacho nafikiri kwamba yani nasikitika kwa nini nini ambacho nasikitika kwamba kwa nini niko hapa. Okay. Moja ya vitu ambavyo nasikitika kwamba niko nje na siko Tanzania ni kwamba sioni ile direct involvement ya kwangu kubadilisha jamii yangu ambayo nimekuwa nayo. Ndio unaweza ukatuma hela zikasaidia hiki na kile, lakini kama uko pale wewe mwenyewe, kuna vitu vingi ambavyo unashiriki ambavyo unasaidia jamii moja kwa moja, kwa sababu unayaona yale matatizo wewe mwenyewe. Lakini ukiwa nje kuna matatizo mengi, kuna changamoto nyingi ambazo hushiriki kwenye kuzitatua, na nafikiri inakuwa inatu limit kwa jinsi tunavyoweza kuweka contribution huko Tanzania. Wale wenzetu ambao wamebaki kule ambao tulisoma nao, unaweza kukuta kwamba kwa sasa wameshafanya mambo mengi sana kwa jamii zao, jamii zetu za kule ukilinganisha na sisi. Hiyo sitaki kusema kwamba watu tukiwa huko hatufanyi mambo mengi, lakini yale mambo unayofanya ukiwa mbali, ukihesabu kwa kama ni kusaidia kwa hela au vitu hivyo, unaweza kufikiri kwamba umesaidia sana, lakini kuna vitu vingi ambavyo hufanyi. Hata kama kwenda kwenye msiba tu, hiyo umesaidia, umeshiriki katika jamii, kwa sababu sisi, I would say we are part of the social fabric ya Tanzania. Ukishakuwa mbali, somehow you are not part of the fabric, kwa sababu hawakuoni wakati wanasherehekea, wakati wanasikitika, wakati wanafanya vitu vyao. Na nafikiri hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunakikosa kwa kuwa nje.
Neno lako la mwisho tunapohitimisha mahojiano haya ni lipi?
Labda mimi nishukuru tu, nishukuru kwa kweli Watanzania walioko Marekani, imekuwa vizuri kwamba tumeweza kuja kwenye shughuli ya Mapesa na imefanikiwa vizuri na tumefanya imeisha vizuri, na niseme kwamba kwa huu ushirikiano tulioonyesha, tukiendelea kuonyesha kwenye mambo mengine itasaidia sana. Nashukuru kwamba watu wamejitokeza kwa wingi. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya COVID, tulikuwa hata hatutaki kufanya harusi, lakini imeonekana kwamba kwa bibi harusi wanataka harusi. Kwa hiyo kwa sababu kwa bibi harusi wanataka harusi, imebidi harusi ifanyike. Na tumeshukuru kwamba imeisha vizuri, na sasa tunarudi nyumbani kwenda kuendelea na shughuli zetu za kila siku.
Asante sana Sando.
Nashukuru.